Naam, asante mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV pote pale ulipo, natumai kwamba huko salama kabisa. Nikualike katika kipindi cha mgeni wa siku. Leo tuko naye kiongozi Zelambu, ni kamanda kiongozi wa wazalendo katika tarafa la Fizi. Tumemwalika leo ili kuzungumza mawili matatu kuhusu hali ya usalama katika tarafa la Fizi, ambako kunaelezwa kwamba kutoka Burundi wa Tabara wameenda kuvamia kambi ya William Amuri Yakutumba, ila pia usalama unazidi kuwa mdogo kutokana na uwepo wa Zelambu, jambo na karibu hapa katika kipindi cha mgeni wa siku kutoka Iyamba Lyetú TV.
Jambo sana, jambo sana wana journaliste.
Unanipata vizuri?
Na kupata vizuri msemaji.
Naam. Tuna taarifa kwamba waasi wa Red Tabara wameenda kuvamia kambi ya wazalendo wa CNPSC ya kamanda William Amuri Yakutumba. Nyinyi kama vile winga mwingine wa wazalendo, ili swala mmelipokea namna gani?
Hilo swala linatushangaza sana, kwani inaonekana sisi Wakongomani hatuna akili, kwani Red Tabara ni adui mwenye kutoka Burundi na alikimbia Burundi, kwani ni adui ya guvernema ya Burundi. Kwa hiyo wakati alikimbilia huku kwetu Kongo, watu wakawazia kama eti ni ndugu yetu wala anaweza tukusaidia sisi Wakongomani. Mshangao wenzetu wa Fuleru wenye kuongozwa na Ngoma Nzito walijiunga na yeye Red Tabara, wakajiunga pamoja na yeye mzee William kwa kuonesha kama ni wandugu zetu, lakini hapa nyuma tunakia shangaa wanamupindukia tena na kuanza kumupiga na kusambaza eneo ambalo alikuwa mwayo. Inatupatia huzuni sana sisi Wakongomani.
Unaposema Wafuleru unataka kumaanisha kabila nzima au ni hao viongozi au wapiganaji na askari wa Ngoma Nzito?
Hiyo ni kweli, ni kiongozi ye Ngoma Nzito na kundi lake ndilo lilijiunga kwa kundi la Red Tabara kwa kushambulia yeye General William Yakutumba.
Je, nyinyi kama vile viongozi wa wazalendo mliwahi mara kadhaa kuzungumza na Ngoma Nzito kumuuliza kwa nini vitendo kama hivyo kuleta kushirikiana na Red Tabara?
Bado kabisa, bado kuongea na yeye Ngoma Nzito, kwani ni vitendo ambayo ingali inatupatia mshangao. Na unajua adui kupata muda wa kuongea na adui vile sisi tunamkamata ni adui, muda wa kuongea naye tena hakuna, inakuwa tu tunakuwa tu muharakati za kutafuta namna gani ya kufyega yeye Red Tabara pamoja na yeye Ngoma Nzito hivyo.
Na mna uhakika gani kwamba ni Ngoma Nzito ambaye amewaleta hao Red Tabara? Maana siku chache zilizopita Ngoma Nzito aliwahi kukanusha kwamba kundi lake halijaleta Red Tabara.
Sisi tuna hilo uhakikisho, kwani tulikamata wamoja wao Warundi na ndio walihakikisha eti kama ni wao walifanya hivyo. Hata yeye Ngoma Nzito inaonesha kama ni yeye, kwani hata ile jamaa wala wale ile population ambao wenye kuwa ndani ya ile eneo yenye Ngoma Nzito na Red Tabara wako walikanulisha kusema hawataki kuona kikundi ya Wabembe wala ile kikundi ya yetu ya CNPSC mwile eneo yenye Red Tabara ina ikala pamoja na Ngoma Nzito.
Jeshi la Taifa la Kongo FARDC hawapo maeneo hayo, ni nyinyi tu wazalendo CNPSC na Red Tabara pamoja na Ngoma Nzito Bishambuke.
Hiyo nadhani najua kama teritwari ya Fizi wala province yote ya Sud Kivu na Kongo ni jeshi la government linayala fasi yote. Kwa hiyo ile swala siwezi jua kuitetelea kabisa kabisa, lakini mimi najua ndani ya Kongo ni serikali ya Kongo, jeshi la FARDC linaenea fasi zote.
Na uliwahi kulalamika, nimeona umeandika kwenye ukurasa wako kwamba unakuwa na hofu sana katika mji wa Baraka, usalama wa mji wa Baraka. Ulitaka kumaanisha nini?
Mji wa Baraka usalama ni mbovu, usalama ni mbovu kuhusu ile vitendo ambayo tuko tunayaona pale kati yetu sisi na FARDC. Tunakuwa na makundi mbalimbali zenye kushikilia silaha ndani ya vile ya Baraka wasiokuwa na mlengo wa kushikilia hali ya kizalendo, kwani kila mtu anajiona pale, mimi niko wa kundi fulani, mimi niko wa kundi fulani, mimi niko wa kundi fulani. Hapo hawataki kuongozwa na kiongozi mwenye kupewa wazifa wa kuongoza wazalendo ndani ya teritwari ya Fizi, ndani ya vile ya Baraka. Kwa hiyo inaleta tatizo sana kwa population ya vile ya Baraka kuhusu makundi mbalimbali yenye kushika silaha kinyume ya uongozi wenye kujulikana hapa.
Na ikiwa nyinyi kwa nyinyi mnakuwa mnazozana hivyo, amfikiri kwamba ni kupatia adui nafasi ya kujipenyeza na kuingia hata katika mji huo wa Baraka, au mnavizia vyeo, madaraka na pesa?
Kwa hiyo kenye tunaweza tukahombe ni FARDC, ni population, watu wote wenye kuhusika na usalama, ingebidi watu waikale chini kusudi tujue usalama wa vile wa Baraka, FARDC na wazalendo wale wenye kuitwa wa reserviste, tuangalie jinsi tutakamata hatua ya kukontrole zile silaha zenye kutembea kienyeji na kufanya patrouille pamoja, kusudi tuangalie wale wote ambao wako wanafanya vitendo visiowezekana, tuangalie tutakuwa tunawashika namna gani na kuwapeleka kwenye sheria husika.
Naam. Kuna jambo lingine ambalo ulikuwa nalo la kuongeza?
Ndiyo, kuna jambo lingine ambalo nilipenda kutangazia wandugu na marafiki wenye kushikilia silaha ndani ya nchi ya Kongo. Kama vile sisi ambao tunajiita wazalendo, tunajua tunakuwa tayari kuwa pamoja na FARDC. Kwa hiyo tungeomba serikali ya Kongo, kama vile yeye rais mwenyewe, kama vile alikamilisha sisi wazalendo kutumika pamoja na FARDC, angehakikisha kwa kila province wala kwa kila territoire kusudi tukue huru wa kutembea na kufanya kazi pamoja na FARDC, kwani mpaka sasa FARDC hawayakuwa na tumaini wala hawayakuwa na uhakikisho wa kutumika na sisi pamoja.
Naam. Hapo ni kwa upande wa tarafa la Fizi huko Kivu Kusini, lakini Kivu Kaskazini huko tunapopatikana wazalendo wanatumika vizuri sambamba na FARDC na mara wanakwenda mbele wanapiga M23. Kwa nini huko Kivu Kusini?
Hiyo ni bongo mtupu, hiyo ni bongo mtupu. Ndani ya huku Nord Kivu najua kama malalamiko ya wazalendo wenye kuwa kule, kwani tunaungana moja kwa moja tukiwa na kiongozi mwenye kutuchanga sisi wote watu wa Nord Kivu, wazalendo wa Nord Kivu na wazalendo wa Sud Kivu, ambao tunaongozwa na yeye Alexis Mwamba Asumani. Ni yeye coordinateur ambaye anatusimamia kwa kufanya sensibilisation ili kwa kuunganisha Nord Kivu na Sud Kivu wa vijana kutetelea nchi. Tunajua kama wazalendo wenye kuwa Nord Kivu mpaka sasa ndani yao na ndani ya FARDC hakuna mapatano, kwani FARDC wanakuwa wanakimbia mapambano na kukataa kupatia wazalendo vifaa kusudi wapiganishe adui. Tuna yale maraporo na tuna yale malalamiko kuhusu wa reserviste wenye kupatikana ndani ya Nord Kivu.
Mnafikiri ni kwa nini FARDC wasikupeni vifaa? Mnafikiri ni oda yao au vinatokana na siasa ya juu inayopelekea wazalendo siwe mnafaulu kabisa kutoa adui maeneo wanapopatikana?
Sikufata vizuri pale, ndugu msemaji, unaweza ukarudilia, kwani nasikia sauti yako inashuka sana.
Ikiwa jeshi la taifa FARDC wanawanyima nyinyi wazalendo silaha za kutandika adui kisawasawa, mnafikiri ni wao FARDC au ni siasa ya juu? Nyinyi mnadadisije hilo sana?
Hiyo ni swala liko ngumu, lakini nitapima kufafanua pale, kwani tunajua ndani ya FARDC muko wa infiltre na ndani ya wazalendo muko wa infiltre, meme hata ndani ya kapitali ya Kinshasa tunajua kama wale wakuwa wenye kuwa kule, kuna wenye kuwa ngambo ya adui na kuna wenye kuwa ngambo ya raisi. Kwa hiyo mambo iko changamoto hapo Goma, kwani tunajua siasa inakuwa yako mbele yako nyuma, hatuwezi kamilisha kama ni politike yenye kutoka ngambo za ng'ambo ya gouvernement wala ni politiki yenye kutoka ng'ambo ya adui, lakini tunajua kama ni siasa yenye kutoka ng'ambo ya adui ndio yenye inatawala sana ndani ya Nord Kivu, ndani ya jeshi yenye iko pale pale Nord Kivu. Tunajua kama ni siasa ya adui ndio yenye inawatawala sana.
Kwa hiyo raia wanaotegemea wazalendo wakate tamaa.
Rudilia.
Kwa hiyo raia wanaotegemea wazalendo kwamba wanaweza kuleta amani wakate tamaa, espoir ikatike.
Sisi kama vile wazalendo, sisi vile kama wazalendo tunajua kama tulishika silaha juu ya kutetelea population ya Kongo pamoja na rais wetu ambaye anatuongoza. Kwa hiyo sisi hatuwezi sema raia ikate tamaa, tutajikaza vile sawa vile watoto wa nchi, kama vile tulijitoa kumoto kubaridi, hatutaitika nchi yetu ivamiwe na adui, awe na nguvu ya namna gani, awe na nguvu ya kutoka Amerika, awe na nguvu ya kutoka wapi. Kwa sheria ya nchi yetu sisi tunakubali, tutaisha sisi wote mpaka ule wa mwisho atamiliki nchi ya Kongo.
Kwa sekunde 30, neno lako la kuhamasisha na kutoa wito kwa wananchi. 30 sekunde.
Sawa sawa, nimetoa meseji yangu kwa wazalendo wote wenye kupatikana Nord Kivu na Sud Kivu. Nimeomba Mungu azidi kuwazidiskia hekima na umoja. Ubaguzi unaua nguvu. Ningeomba wandugu wa Fuleru, wa Bembe, wa Nyindu, wa Mushi na wale walidere wote wenye kushika silaha juu ya kutetelea nchi yetu ya Kongo, kama vile ye General William Yakutumba, kama vile Rene Itongwa, kama vile Mtetezi, kama vile Alida, kama vile Zelambuma, kama vile Ngoma Nzito, kama vile yeye Hasani Bakani, kama vile yeye Ngoma ya Amani, na pamoja na mkubwa wetu mwenye kusimamia rade mu Sud Kivu na Nord Kivu, yeye Alexi Mwamba Asumani. Wangefanya nguvu ili sisi wote tuwe pamoja, tukamate nguvu za nchi, tuangalie jinsi tutapiganisha adui. Tusitegemee watu kutoka nchi za kigeni kusema wao ndio watatusaidia kuondoa adui ndani ya nchi yetu ya Kongo, kama vile Warede Tabara, kama vile Wambonera kule, kama vile wa FNL, kama wale wote tunajua kama ni watu wenye kuyasababisha usalama wa nchi yetu ya Kongo. Kwa hiyo sisi watoto wa nchi tujikaze, tuwe pamoja kwa kutetelea nchi yetu pamoja na population yetu. Asante sana.
Zelambuma, tunakushukuru kwa muda wako na karibu wakati mwingine.
Sawa sawa, asante sana.
Asante.